Sakramenti takatifu, e sakramenti tukufu, e sakramenti yenye heshima, sifa na tukufu ziwe kwako daima na milele. Amina. E sakramenti takatifu, e sakramenti tukufu, e sakramenti yenye heshima, sifa na tukufu ziwe kwako daima na milele. E sakramenti takatifu, e sakramenti tukufu, e sakramenti yenye heshima, sifa na utukufu ziwe kwako daima na milele.
Amina.
E Yesu wa Ekaristi Takatifu, tunakushukuru sana kwa uwepo wako kati yetu kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunakushukuru sana kwa upendo ulituonyesha katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunakuomba sana wakati huu wa kuabudu Ekaristi Takatifu, uwe pamoja nasi tuweze kutambua uwepo wako mbele yetu kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ili tuweze kukuabudu na kukushukuru na kuweka mbele yako maisha yetu, shida zetu, changamoto zetu, iwe unatupa majibu ya maswali yetu. Tunakushukuru sana kwa baraka nyingi umetujalia, hasa tunakushukuru kwa baraka ya uhai, afya njema ya mwili na roho. Tunakushukuru sana kwa watoto wetu. Tunakushukuru sana kutukinga na kutuhifadhi. Tunakushukuru sana kwa wazazi wetu, ndugu zetu na jamaa wanaotusaidia katika maisha yetu ya imani, wanaotusaidia katika maisha yetu hapa duniani. Yesu wa Ekaristi Takatifu, tunakuomba sana utubariki sisi na familia zetu, parokia zetu, waamini wote kwa jumla. Utusilishie imani yetu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Kwa njia ya Injili ya leo umetuambia kuwasamehe makosa ya wenzetu bila kipimo. Wakati Petro akamuuliza swali, nimsamehe mara ngapi ndugu yangu wakati ananikosea? Mara saba. Na Yesu anamwambia saba mara 70. Maana yake kuwasamehe wenzetu bila kipimo. Hatuwezi kuweka kipimo cha kuwasamehe wenzetu. Kwanza kabisa tunakuomba sana msamaha kwa sababu tumetenda dhambi, hatustahili kusimama mbele yako, lakini leo umekuja mbele yetu kwa njia ya sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tunakuomba sana utusamehe makosa yetu. Unajua dhambi zetu, Tunaweka mbele yako dhambi zetu zote, tunakuomba sana utusamehe ili tuwe na moyo safi. Tunakuomba sana utupe nguvu ili tuweze pia kuwasamehe makosa ya watu wanaotukosea. Tunapenda sana kuiga mfano wako kwa sababu ulionyesha msamaha kwa watesi wako wakati uliopo msalabani na maadui wako. Tunaiga mfano wako ili sisi pia tuweze kuiga mfano wa kuonyesha msamaha kwa wenzetu. Ndugu zangu wapendwa, kwa dakika chache tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu katika ukimya wa mioyo yetu. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumwomba msamaha kwa dhambi zetu. Na baada ya kwa wimbo wa kuabudu, padri atakaa kwa ajili ya maungamo. Watu waliojiandaa kwa ajili ya maungamo wanaweza kuja kuungama dhambi zao wakati waumini wote wanasali rozari.